Elimu, kina mama tunahitaji elimu. Nitawapeni mfano. Kuna wakati nilipewa kazi kwa sababu upande mwingine walikuwa wanalalamika kwenye mambo ya madhehebu kwamba viongozi wengi wa kutoka madhehebu mengine, kwa upande wa Waislamu wanawake viongozi mbona hakuna? Nilipewa kazi ya kutafuta viongozi wasomi wa kike waweze kupewa madaraka. Jamani, kwa wakati huo nilikosa hata mmoja. Umeelewa eh? Sasa ninachoomba kina mama, kama si tumechelewa, watoto wetu wa kike hawajachelewa, wasomesheni wapate madaraka na kazi mbalimbali. Hiyo ndio jukumu letu kina mama. Baba mkani atoe ada, lakini wewe mwangalie mtoto maadili na jioni akirudi, je, anafanya homework zake? Tuwasaidie watoto wetu. Ukiwa tabia ya ajabu, mtoto anarudi kavaa nguo mpya, ati huyo ndio zake kila siku anakuja na nguo mpya kama kuogwa. Naomba yote kina mama, sisi wote kwa uchungu wetu tuangalie zaidi kwa karibu zaidi kuliko hata kina baba. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda umekwenda. La mwisho, naomba tu nitoe tamko kwa niaba ya wanawake wenzangu wote tuliokuwa. Kazi tulioifanya imekwisha, mitaa 10 yote tayari. Sasa tamko mimi naomba kwa niaba yenu, naomba mnikubalie tamko nitalosema. Kina mama oye! Tamko nasema hivi kwamba tunamtaka Samia, au sivyo? Tamko namba 1, tunamtaka Samia mitano tena. Yeye kiongozi mashuhuri, kiongozi mahiri, mwenye huruma, mwenye kupenda watu na anatimiza ahadi, sio zake, hata za wenzie zilizokuwa zimebakia nusu nusu kumaliziwa, Samia anamalizia. Jamani, kiongozi si huyo? Tamko la pili, kama tunamtaka tufanyaje? Wanawake wote tutampa kura zetu. Jamani, wanawake tumpe kura, sawa? Wangapi wanampa? Tunyooshe mikono Samia wetu, wangapi wanampa?